Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS ambapo unaelewa siku zote nakuwa napiga story na watu mbalimbali, lakini leo inakuwa tofauti kidogo kwa sababu nazungumza na ALICE. Kama unafuatilia Diaspora Chat, kuna kipindi alishawahi kufanya interview na Sky kupitia show hiyo ya Diaspora Chat, na walizungumza mambo mengi sana. Uliweza kumfahamu pengine yeye ni Mtanzania lakini anaishi huko NORWAY na amerudi nyumbani Tanzania, so akawa na isiwe tabu, at least pengine aje apitie hapa tuzungumze, kwa sababu ndo mara ya kwanza tunakutana naye. Mimi binafsi nakutana naye macho kwa macho, nadhani hata wana SNS wote hawajawahi kumuona zaidi tu ya kupitia Diaspora Chat ambapo ilikuwa ni kwa njia ya mtandao, sio? So tutapiga naye story hapa, ana mengi ya kuzungumza. Kwanza kuhusiana na NORWAY na mengine ambayo yatawasaidia Watanzania, lakini kabla hayo yote nikufahamishe kuwa na yeye ni YouTuber kama sisi, ana channel yake ambayo inaitwa From Tanzania to NORWAY, si ndio?
Yes, yes.
Yeah, so unaweza ukaenda ku show love, nitakuwekea link hapa kwenye description. Ka subscribe, fuatilia anachokifanya, utajifunza mengi sana kutoka NORWAY. Unajua sio kila siku unajifunga kuangalia mambo ya Tanzania tu na maeneo mengine. Kuna tamaduni, kuna vitu vingi sana ambavyo pengine huvijui kuhusu NORWAY. So ukitembelea channel yake basi utaweza kujifunza na kufahamu mambo mengine ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. Kuna watu wana ndoto ya kwenda kuishi NORWAY. So nadhani kwenye channel yake ni sehemu sahihi sana ambapo utaweza kuyajua haya yote ambayo unapaswa kuyafahamu kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda kukaa NORWAY. Mimi naitwa Chris Favors. ALICE, mambo vipi?
Poa vipi?
Uko sawa?
Niko sawa.
Nimefurahi kukuona kwa sababu nimekuona mara ya kwanza kwenye Diaspora Chat kama ambavyo nimesema, lakini pia kwenye mitandao naona, kwenye channel yako naona unachokifanya. Unafanya kazi nzuri sana. Kiukweli mimi nina furaha kubwa sana kukuona leo macho kwa macho.
Asante, nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwa Tanzania nyumbani?
Najisikia vizuri sana. Imepita miaka 3 sasa tangu nimekuja Tanzania, so after nimepata chanjo, nimebahatika kupata chanjo, namshukuru Mungu, ndio.
Okay. Chanjo ya corona?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo after nilipopata chanjo ya kwanza nikakata tiketi.
Kwa hiyo bila chanjo hawaruhusu kusafiri?
Unaweza ndio ukasafiri, lakini itakuwa ngumu sana kusafiri kwa sababu kwanza unaweza ukapata corona and then unaweza usiingie nchini kwa sababu kabla hujaondoka airport unatakiwa wakucheck, maybe unaweza ukawa unaumwa and then unabaki and unapoteza tiketi yako na nini.
Kurudi? Aha. Okay.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa sure kama yani you are healthy and then you can travel.
Okay.
Yeah.
Na umefika lini Tanzania?
Nimekuja last week.
Last week. Kwa hiyo una kama wiki, I mean ni siku kadhaa tu tuseme.
Ndio. Siku kadhaa tu kusalimia familia, kuona marafiki na kurudi.
Yeah. Na nyumbani ni Moshi, yani wewe ni mtu wa Moshi kabisa, unatokea Moshi.
Mimi ni mtu wa Moshi, ni Mchaga, ni mkulia Moshi.
Okay.
Yeah.
Hivi miaka 3 unasema hujarudi nyumbani.
Ndio.
Ilikuwaje kwa mara ya kwanza unaenda nyumbani na pengine waga unajisikiaje kwa kipindi hiki kirefu ambacho unaona pengine hujakaa Tanzania? Hali inakuwaje ukiwa NORWAY? Unamiss sana nini Tanzania?
Kwanza namisi wazazi wangu, ndugu zangu, marafiki zangu, alafu chakula.
Okay. Oh, kuna baadhi ya vyakula ambavyo ni vya Tanzania havipatikani NORWAY.
Yes. Vinapatikana sana ndio, lakini yani ile ladha, unajua ile ladha halisi kabisa ya Kitanzania, vyakula vya Kitanzania, it's not very easy to get it.
Okay.
Mfano mzuri, viepe.
Chips.
Viepe, chips mayai.
Okay.
Kitu kama chips mayai unaweza ukapika NORWAY kiurahisi kabisa, lakini ile taste yake, viazi vinakuwa wana vi grow in a different way na nini, kwa hiyo ukipika unapata ile ladha tofauti.
Okay.
Yeah.
Ulivyoshuka Moshi umekula nini kwa mara ya kwanza ambacho ulikuwa unatamani? Yaani ulikuwa unatamani kula na umekila baada ya kufika Moshi. I just wanna know your experience na nini.
Kweli mimi ni Mchaga na napenda sana chakula cha asili.
Aha.
Kuna chakula kinaitwa kitawa, kinajulikana kwa Kichaga and mama ndo alinipikia mara ya kwanza.
Okay. Aha.
Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu ndizi NORWAY hazipatikani sana and Moshi zipo nyingi ndizi.
Okay.
Kwa hiyo nilivyofika mama akasema okay, nitakupikia and then yeah, it was very nice.
Okay. Yeah, so imekuwa ni moment nzuri sana kurudi nyumbani. Miaka 3 so mdogo, ni miaka mingi sana hiyo.
Ndiyo. Miaka 3. Yeah.
Wow, na umekuja peke yako, hujaja na watoto wako? Maana najua una watoto wawili.
Hapana, mimi nafanya kazi kwenye health sector, kwa hiyo nilibahatika kupata chanjo and then ndo nikasafiri, lakini watoto wangu, mume wangu bado hawajapata chanjo.
Okay. Okay.
Yeah, ndio maana.
Unafanya kazi kama nurse. Tuwakumbushe watu ambao pengine walipitwa kidogo kwenye Diaspora Chat.
Yeah, mimi ni orthopedic engineer, Fanya kazi kwenye kitengo cha orthopedic kwenye mahospitali.
Okay.
Ninatengeneza viungo bandia in case kuna mtu amekatwa mguu ama amekatwa mkono, then naweza nikamtengenezea prosthetic and au orthotics kwa wale wanaofahamu.
Okay.
Ni vifaa vya kusaidia mwili kama uko weak, unajenga kifaa ambacho kitamsaidia mtu kuweza kutembea na nini, something like that.
Wow, na umefanya kazi hii kwa miaka mingapi?
Nilikuja NORWAY kabla sijapata kazi, kabla sijaanza kazi kabisa. Kwa hiyo nilivyoanza, nilianza kama intern, nikafanya kwa miaka 2 na sasa nimefanya kazi kama permanent I mean employer kwa miaka 5.
Okay. Oh, miaka mingi sana, experience ya kutosha kabisa hiyo.
Yes, ni
Wow. So ukitaka kufahamu haya yote kumuhusu ALICE, kafuatilia Diaspora Chat, alishafanyiwa, alishaulizwa vitu vingi sana kumuhusu yeye mwenyewe na kazi yake na mambo kama hayo. Lakini leo tutazungumza vitu vingine tofauti kabisa. ALICE ameona share leo na wewe elimu kuhusiana na masuala ya barabara, matumizi ya barabara, akilinganisha yeye aliyoyaona NORWAY lakini pia hapa Tanzania.
yeah,
Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaniambia leo unatamani tuzungumze, ALICE.
ndio.
Yeah, just be free leo tunataka tupate elimu kutoka kwako, kwa sababu pengine sisi kuna taratibu zetu na sheria zetu za barabara hapa Tanzania, ila sio kwamba ni sawa na NORWAY, ziko tofauti, na pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukajifunza pia, wenzetu wanaishije, wana behave vipi wakiwa barabarani na masuala kama hayo.
Yeah, ndio. Yeah. Yeah.
Kwanza tuambie kuhusiana na matumizi ya barabara nchini NORWAY yakoje?
Kwa experience yangu kwa zaidi ya miaka 10 sasa naishi NORWAY. Nimeona mambo mengi ambayo ni tofauti sana na hapa Tanzania.
Okay.
Nasema hivi nikiwa sio kwamba na compare NORWAY na Tanzania, kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina develop. Kwa hiyo siwezi nikalinganisha na NORWAY. NORWAY ni nchi ambayo imedevelop muda mrefu, wana uwezo wa kufanya mambo mengi katika barabara. Lakini pia nime experience kwamba mtu akiwa barabarani sio jukumu, yani mtu peke yake ambaye anaendesha gari au anapita barabarani ana jukumu la kujikinga, you see. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona kwamba ajali za barabarani au usalama wa barabarani una kwanza kabisa ninaweza nikauconsider kwamba unatokea kwa mtu mwenyewe kama dereva au mtu ambaye anakuwa around barabara, you see.
Yeah. Anatumia barabara.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo yeah, kama mtu akiweka akili yake barabarani ama akifollow hizo rules ambazo zinatakiwa zifuatwe, then everything is going to be fine. Haihitajiki labda uwe very rich or anything like that.
Yeah.
Mi naona ni decision tu ya mtu kwamba I have to do this, this is the right thing to do, then you do it.
Okay. Na kuna utaratibu wa kutofautisha barabara. Kwa mfano hapa Tanzania unakuta labda magari ya kawaida wanatumia barabara moja, bodaboda barabara hiyo hiyo, baiskeli labda waenda kwa miguu sometimes nao wanapita na kuvuka na nini.
Yeah.
Yaani sisi ndo tunaishi hivyo. NORWAY ikoje? Kuna kutenganishwa kwa barabara kwa maana kwamba pengine watu wa pikipiki watatumia barabara yao ama magari, ama ikoje?
Kwa kule NORWAY barabara za baiskeli ni tofauti, alafu pikipiki zinatumia the same road as cars, na kuna pia highway.
Okay.
Highway ni zina pikipiki pia zinaenda na magari ya makubwa na magari ya kawaida, lakini inakuwa ina speed kubwa zaidi, yes.
Kubwa. Okay.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaita moped, ni kama pikipiki lakini I don't know, zile ndogo zile haziendi kasi sana, vile vidogo, zile haziwezi kaenda highway kwa sababu haziwezi kaenda more than 80 kilometers per hour.
Okay. Vidogo vile. Yeah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo baskeli ndo zimetengwa zaidi, lakini pikipiki na magari ya kawaida na nini zote zinapita kwenye barabara za kawaida.
Okay.
Yes.
Nice. Ni madini gani leo ambayo unataka utulishe wa Tanzania, ALICE? Kuhusiana na I mean experience yako ambayo umeipata NORWAY, lakini pia wewe ni Mtanzania, umeshatumia barabara za Tanzania na umeshatumia barabara za NORWAY pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Najua una madini mengi. Tuna mapoint kibao leo ALICE ametuletea hapa. Inabidi tupate tunufaike na haya madini.
Yeah. Cha kwanza kabisa napenda kuzungumzia kuhusu kulewa na kuendesha.
Okay.
Drunk driving ni kitu ambacho ni tatizo sana, sio kwa Tanzania tu na bali kwa many countries in the world, kwamba ukinywa pombe afu ukiendesha gari it's not good.
Yeah.
Na watu wengi Mtu anakunywa pombe afu anajisikia, "Ah, mi niko sawa," afu anaendesha gari, so that can cause a lot of problems.
Yeah.
Kwa hiyo mi naona yani mtu ukinywa pombe jifikirie kwamba hivi nikipata ajali, what's going to happen? Unaweza ukamgonga labda baba wa familia, you can cause a lot of problems. Ukitumia hela kidogo labda kukodisha taxi, you are going to save a lot of lives, you see. Kwa hiyo that is I think it's a big problem, especially here in hapa, I mean, hapa Tanzania ni tatizo kubwa sana.
Okay.
Kule NORWAY ukikutwa yani unaendesha gari huku umelewa, unachukuliwa leseni yako, wanakunyang'anya na inategemea ni amount kiasi gani ya alcohol watakuta kwenye system yako, yeah.
Wanakunyang'anya. Okay. Ya mwili. Okay.
Ili sasa inategemea, unaweza ukapata labda kifungo cha mwaka mmoja ama 6,
Oh. Kumbe like ni big deal ukikuta unaendesha huku umelewa.
yeah, ndio, ama miezi 6 au labda miaka 2, au ukiwa umelewa ukimgonga mtu labda ukimuua, unaweza ukakaa jela muda mrefu sana.
Oh. Okay.
Yes. Kwa hiyo punishment ambayo inatolewa ni kubwa sana.
Okay.
In case unaendesha gari hata kama unaenda labda upande upande hivi unaonekana, yeah, mtu anapiga simu, they yani hamna yani kuchukuliana labda kuoneana sijui upole labda
Unayumba yumba barabarani. Watu hawajali. Yaani mtu akishaona vile ni rahisi sana kuripoti kwamba kuna mtu anavunja sheria za barabarani.
yeah. Ndio, kwa hiyo watu wako very responsible kuwa safe barabarani, wanasaidiana.
Okay.
Yani ukiona mtu anayumbayumba unapiga simu, na uzuri kule ni kwamba wana system ambayo wamesajili magari yote. Yani ukiandika tu namba za gari unampata yule mtu mwenye gari na unapata details zake zote, address yake na bank details zake. Kwa hiyo ni rahisi yani hata kuchukua hela kutoka kwenye nani zao.
Okay. Ah, kwa maana ya kwamba ukifanya makosa wanaweza kukata fine moja kwa moja.
Yeah. Kwa hiyo hamna eti wanakukimbiza sijui nini, it's also dangerous, you see.
Okay.
Kwa hiyo unakuta tu barua kwenye posta kwamba umetumiwa invoice ulipe labda milioni 5 or something like that.
Ah, yeah.
Yeah.
Na faini zake ni kubwa sana kwa ukiachilia mbali kifungo kwa mtu ambaye amekutwa pengine anaendesha barabarani na amelewa.
Kiukweli fine ni kubwa sana. Kiasi kwamba yani hata watu wa NORWAY wenyewe wanaogopa sana. Uchumi wa kule ni mzuri, lakini wanapenda sana kupangilia matumizi, you see. Kwa hiyo ukiwa unafanya makosa ovyo ovyo barabarani unalipa fine kila siku, it's not gonna unafilisika, ndio.
Unaweza kujikuta unafilisika. Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo watu wako makini sana in that case. Kwa hiyo hapa Tanzania it's not, sio kama hatuwezi kufanya hivyo, tunaweza kufanya hivyo, ni kwamba tu basi mtu mwenyewe aamue kwamba sitaki kufanya makosa ya ku drunk na kudrive.
Yeah.
Yeah.
Nice. Na of course hicho ni kitu ambacho hata Tanzania tumekuwa tunaambiwa kila siku na jeshi la polisi, wasimamizi wa barabara wamekuwa wanasema hayo masuala kwamba hairuhusiwi kuendesha ukiwa umelewa. So chukua na wewe hii hapa, ALICE anashare na wewe, lakini kama unamiliki chombo cha moto ni bora ukakipaki tu, usiendeshe wakati umelewa, bora ukodi taxi ama Uber tunavyosema, sio kuliko kujiingiza mwenyewe kwenye mambo ambayo yatakuja kukugharimu baadaye.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wow. So hiyo ilikuwa ni masuala ya kuhusiana na masuala ya kulewa.
Yeah.
Mambo mengine, mambo gani ambayo nataka tujue leo, ALICE?
Kuna point ambayo nataka kuzungumzia kuhusu quality ya magari ambayo tunaendesha.
Okay. Ubora ama viwango vya magari tunayoendesha.
Ubora. Ndio, ubora. Magari ambayo yanapita barabarani yanaweza kusababisha I mean, ajali kama ubora wake ni mdogo.
Ajali. Yeah.
Kwa hiyo pale NORWAY wana system ambayo wanafuatilia magari yote, wanapeleka something like garage, kama wanafanyia service kama mara moja kwa mwaka. Wanaangalia gari lako vizuri na wanaona kwamba liko kwenye condition ambayo inaweza ikakupeleka labda mpaka mwaka ujao, umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo ukishafanya hiyo service unapewa certificate. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaendesha gari anatakiwa awe na hiyo certificate. In case gari yako haitaweza kumudu kufikia mwaka ujao, ina maana watakwambia uitupe au we get rid of it.
Yeah.
Na kwa kutupa kwa maana gani? Ni ule unapaki nyumbani utakuja kutumia spare baadaye, ama nyinyi mna utaratibu gani? Kwa sababu Tanzania gari haitupwi.
Wana utaratibu kwamba kuna sehemu ambayo wanayakusanya afu wanaya crush, wana crush kabisa, wanavunja vunja, ndio.
Ah. Wanayavunja vunja yani. Ah.
Yeah. Kuna
Na gari yako kwa mfano imeonekana labda haina vigezo vya kuendelea kutumika. Ikivunjwa vunjwa kuna hela unalipwa ama tu ni kwa sababu ni kama umeitupa, yani haupati chochote?
unapata kidogo, wanakulipa kidogo, ndio.
Ah, okay. Okay. Nice. Na zikishavunjwa vunjwa baada ya pale material yanatumika tena yale.
Nafikiri wana recycle.
Ah, okay.
Ndio wana recycle.
Nice. Na huu bora unavyosema kwamba inapimwa kwa kuelewa kiwango cha gari inaweza ka survive ama ikaenda kutumika kwa muda gani? Ni wanafanya kwa muda gani? Ama ni ukishanunua tu gari unapimwa, baada ya hapo unaendelea kutumia maisha yako yote? Wanakuambia maybe linaweza likaenda kwa miaka kadhaa ama inakuwaje?
Lazima wafanye kila mwaka.
Okay.
It doesn't matter gari ni mpya ama sio mpya. Ukishanunua gari, kama you want to be safe, unapeleka kwenye hiyo control, wanaiangalia, then unakuwa na ile certificate ili ukutana na traffic anytime unaonyesha kwamba una hiyo certificate.
Ah, kwa hivyo ni vigezo ambavyo hata askari barabarani wanakagua kwanza.
Yeah, ndio.
Okay.
Ndio.
Nice.
Yeah.
Kingine ni kitu gani?
Kingine, yeah, kingine ni upatikanaji wa license na hii driving school.
Okay.
Kule NORWAY utaratibu ni kwamba ukishafikisha miaka 16 wazazi kawaida wanapeleka watoto wao kwenda kufanya driving school. Na driving school inachukua muda mrefu kiukweli. Ni compare na mimi hapa nilifanya driving in 3 months, kuendesha pamoja na theory. Kiukweli yani hiyo quality ya education ambayo nilipata mpaka nikamaliza sikuweza kuendesha gari kwa kweli.
What? Miezi 3 yote.
Miezi 3 ndio.
Ah.
Kwa sababu ufuatiliaji wake sio mzuri. Mfano naweza nikasema nilivyokuwa nafanya driving outside, ilikuwa lazima yani umpe yule baba posho kidogo, umeona, akupeleke mbali kidogo.
Ambaye anakufundisha. Ah.
Usipofanya hivyo you don't akupeleke sehemu yote.
Ah.
Kwa hiyo kama huna uwezo, kama huwezi kumlipa huyo baba, ina maana you are going to be, yani utapata experience ambayo ni mbaya.
Okay.
Na ukishamaliza kuna kiasi fulani cha hela unatoa and then unapata leseni.
Okay.
Kwa hiyo leseni nilikuwa nayo, lakini sikuwa naweza kuendesha gari.
Ah.
Yeah. Nilikuwa naweza ndio, lakini it's not safe.
Ah.
Siwezi yani nikaendesha kama watu wengine, ndio.
Watu wengine. Okay.
Kwa hiyo nikaona kwamba kitu kama hichi kimenitokea mimi, sio mimi mwenyewe. Kuna watu wengi ambao wanaanza kama mimi, na uhakika kuna watu wamekufa wengi sana kwa sababu ya hiyo, kwamba hawana experience, wanaingia barabarani, au labda anatafuta kazi sehemu, anaonekana ana driving license lakini hana ile experience nzuri. Kwa hiyo mi naona ufuatiliaji hapa Tanzania ni mdogo sana.
Okay. Na kwa mfano hapa Tanzania ukiwa kama ni learner, wale ambao wametoka fresh from school kwenye vyuo vya driving, wakiingia barabarani magari yao yanawekwa L, kwa maana ukiwa mbele unamuona lazima uchukue tahadhari, unajua kabisa huyu ni learner, hajui vizuri.
Yeah. Yeah.
Iko hivyo hivyo na NORWAY.
Ndio, iko hivyo hivyo.
Ah.
Na kwa sababu gharama ya driving ni kubwa sana.
Okay.
For example, mimi hapa sasa hivi nasoma, I mean, nafanya practice za driving.
Yeah.
Na nikiwa naendesha naweka ile L pia. Na sio lazima uendeshe na mwalimu. Unaweza uka practice na mtu yeyote nyumbani akakufundisha, ukawa unaendesha, then ukishajua vizuri then ndio unaenda shule. Ili yani isiwe gharama sana. Yeah.
Ah, okay. Nice.
Na uzuri ni kwamba wakiona L, watu wakiona L wanakupa hii chance kwamba wanakaa pembeni na wewe, wanakupa distance, wanakupa ile safe environment ukiwa unaendesha.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na kwa kama unasema miaka 16 ndo wanaanza kupeleka mtoto aanze kujifunza.
Ndio.
Ikiweza akifaulu kuweza kuendesha gari kwa umri wa miaka 16, anaruhusiwa pia kuingia barabarani?
Hapana, sio 16.
Okay.
Nafikiri akishafikisha miaka 18.
Ah, kwa hiyo 16 ni kama hii miwili wanampa gap ya kupata experience, kujifunza na mambo kama hayo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ah.
Yeah.
Chini hapo hairuhusiwi kabisa.
Hapana, hairuhusiwi kabisa.
Okay.
Na pia mtihani. Mtihani ni mgumu sana. Kuna watu wamefikisha mpaka 25 years hawajapata hiyo driving license kwa sababu wanajaribu kila mwaka kufanya mtihani lakini hawafaulu. Unaingia kwenye gari na mtu ambaye humjui kabisa, humfahamu, unakaa naye, anakwambia endesha labda tu sehemu fulani.
Yeah.
Unaendesha na kuangalia unaofanya and so and so, alafu baadaye anakupa marks.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wanafeli.
Ah.
Akiona umekosea hivi na hivi, mwishoni anakwambia you are not good in this in this, haupati certificate.
Ah.
Unaambiwa you have to apply for next exam, unafanya tena.
I see.
Yeah.
Wow. Kunaga ule utaratibu wa kuwekewa koni na nini, unapita hapo unafanyaje? Like kuna yale mafunzo ambayo yanatolewa, unapangiwa koni uwanjani na nini, alafu unaambiwa upite kwenye hizo koni uzunguke na nini.
Hiyo sijaona. Wanafanya practice za driving wanaenda kabisa barabarani.
Ah, okay.
Lakini pikipiki ndo nimeona hizo koni za kupractice kwenye viwanja na nini, lakini sio magari.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
So ina maana mtu kama ndio hivyo kauzwa anayekufundisha ama anayekuja kuandikia hizo marks, unaweza ukajikuta una struggle kwa miaka mingi sana kupata leseni ama hiyo certificate.
Ndiyo, na ni gharama kubwa sana.
Kama shilingi ngapi unalipia?
Unaweza ukatumia 30,000 za kule, ambayo 30,000 kuzidisha mara 300 ni kama
$300 ama
ni shilingi unapata milioni 9.
ah, okay. Ah, hiyo ni kwa ajili tu ya kupata certificate, I mean kulipia certificate.
Ni the whole pack.
Ah, kila kitu.
Yeah.
Se, hiyo bongo watu singeendesha magari hapo. Maana bilioni 9 gari ya bei ya gari kabisa unanunua hiyo.
Ni kweli, yeah.
Yeah.
Ni gharama sana.
Okay.
Kwa hiyo yani mtoto akizaliwa, mfano watoto wangu, unawatengea account, unaanza kusave kuanzia wakiwa wadogo, and then wakishafikisha 16 years ndo unaanza sasa kutumia zile hela for driving.
Mm.
Kwa familia nyingi wanafanya hivi.
Okay. Oh.
Yeah. Kwa sababu as the day goes, driving inakuwa more expensive.
Okay.
Yeah.
Na kwa mtu ambaye pengine ana magari hawezi kuendesha na anataka kwenda kazini ama ana maisha ya kwenda kazini kila siku, ni usafiri gani unatumika sana?
Basi, mabasi na train ndio vinatumika sana, na usafiri wa kule ni au baskeli.
Ah. Okay. Okay.
Yeah. Naweza,
Kwa hiyo sio issue kumkuta mtu anaenda zake ofisini na baiskeli.
yeah, naomba niongee hapa sasa hivi kwamba wabunge wa NORWAY wanatumia baskeli kwenda kazini.
Mm. Ha.
Yes.
Hakuna masuala ya magari mazuri na nini ya kifahari.
Hapana, hapana.
Kwa nini kwa hivyo?
Yani, ni kwamba baskeli ni kitu ambacho unafanya mazoezi sana.
Ah.
Kwa hiyo mtu ambaye anaendesha baskeli anaonekana posh zaidi kuliko yule ambaye anachukua basi. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo watu wengi sana ambao yani wanapenda kujitekea, wanapenda health lifestyle, wanakuwa wanaendesha baskeli, especially wabunge, watu wakubwa wakubwa wanaenda kazini na baskeli.
Okay.
Unaona watu mtu amepita mwingine.
Waziri anaendesha zake baiskeli nini kaenda zake ofisini.
Yeah.
Nice.
Yes, yeah.
Okay.
So it's very, I think it's very nice kwamba kwa sababu NORWAY inapenda ku emphasize watu watumie like baskeli na sio magari.
Yeah. Mm.
Magari yana pollute environment nini nini, na pia kuna use of electric cars ndo I mean, wanawapa wanaambia I mean, watu watumie electric cars more au baskeli na ili kupunguza environment pollution
Mm. Okay. Kwa hiyo baiskeli NORWAY ni dili sana.
sana.
Okay, sawa. Kingine ni kitu gani ambacho unataka tuambie leo ALICE?
Kingine ni speeding na road signs.
Okay.
Kikweli hatuja develop sana kuweza kuweka hizi alama za barabarani nyingi ambazo zinaweza zikaelekeza watu na nini, lakini kwa mtazamo wangu naona kwamba hizi road signs zinasaidia sana, especially alama za barabarani zinasaidia sana sana kupunguza ajali.
Mm. Alama za barabarani. Yeah.
Kama mfano naweza nikasema zile crossing zebra, mfano hapa Dar es Salaam hazifuatwi kabisa.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Gari inakuja tu inapita, hata kama kuna mtu anasubiri pale, nobody cares.
Ah, unajua Tanzania iko hivi, unaweza ukapita labda ukifika kwenye kivuko mtu yuko mmoja, ah, nitapita bwana, ngoja wajaejae. Wakiwa wengi kidogo unakuta watu wanapata nguvu ya kusimama.
Then yeah.
NORWAY ikoje? Kwa maana kwamba ni sheria kila ukifika kwenye kivuko lazima usimame, kuna mtu ama hakuna mtu.
Kuna zebra lines ambazo kuna taa.
Mm.
Kama kuna taa unaweza ukapita kama una green, na kama ni kuna ambazo hazina taa, kama hata kuna mtu mmoja yuko anasubiri au ndo anakuja, yani anataka kupita, you have to stop.
Okay. Mm. Lazima usimame.
Yeah, lazima usimame.
Okay.
Yes.
Nice.
Hakuna, sijawahi kuona mtu ambaye anampitia mtu
Ah.
hapa. Watu wanaheshimu sana alama za barabarani.
Yeah. Na kuna vibao vimeandikwa spidi.
Labda ukiwa unasafiri unaambiwa hapa tembea 50, hapa nenda zaidi ya 50, hapa 80 na nini.
Ndio, ndio, ndio,
NORWAY pia najua ipo hiyo.
ndio.
Ikitokea mtu labda amekimbia zaidi ya hapo, sehemu ya 80 ukaenda 100, inakuwaje adhabu yake?
Kuna inategemea umeongeza kiasi gani.
Okay.
Kama ni sehemu ya 80 ukaenda 100, unaweza ukalipa ama ukafungwa. Ukifungwa ni kama umezidisha maybe more than 70 or something like that.
Okay.
Mfano kuna hizi sehemu ambazo watu wanaishi residence, wana sana sana wanakwambia uendeshe 30. Ukiongeza labda 50 watu wanachukia sana.
Oh.
Na mfano mtu akipiga simu akisema kwamba kuna namba hii na hii imeendesha gari kwenye, I mean, speed kwenye 30 akaongeza labda 50, unaweza kupata big punishment.
Yeah. Ah, imenikuta hiyo mwaka mwezi wa 4 nilikuwa nasafiri naenda zangu Mbeya.
Yes.
Sasa kwenye vibao vya 50 nikawa nafunika vingine naweka 70.
Yeah.
Leseni yangu nimeandikiwa faini kibao sana.
Oh, no.
Anyway, lakini unajua ni changamoto ambazo tunakutana nazo inabidi tuende nazo sawa.
Yeah. Yeah.
So speed na masuala ya alama za barabarani ni kitu muhimu sana natakiwa uzingatie kwa wewe ambaye unatumia chombo cha moto unavyosafiri kuelekea sehemu yoyote ile.
Yeah.
Na ndio maana hata ALICE leo anakuambia hapa kwa sababu inaweza kukusaidia kusave maisha yako ama kulinda maisha yako na maisha ya mwingine pia.
Ndio.
Kwa hiyo alama za barabarani, kwa maana ya vivuko, lakini pia speeding, masuala ya mwendo barabarani ni vitu ambavyo pia vinapewa uzito sana kwenye barabara za NORWAY na duniani kote, of course, kwenye masuala ya sheria za barabarani.
Sana. Sana. Yes.
Nice.
Yeah. Ningeweza kupenda kuongezea kwenye cameras. Pia NORWAY tuna cameras. Tuna cameras nyingi barabarani na kiukweli huwezi ukafanya ujinga barabarani kwa sababu wanakuona.
Okay.
Ukispeed mwisho wa mwezi unakuta tu invoice kwenye hapana.
Hawahangaiki na wewe, yani unakuta tu invoice unadaiwa kiasi fulani.
Ndio.
Okay.
Unakuta tu invoice na unakatwa kwenye mshahara wako.
Oh.
Ndio.
Usipolipa inakuwaje? Wanakukamata?
Usipolipa wanakupa warning, wanakutumia invoice nyingine ya kiasi ambacho kimezidi.
Wanakupiga fine yani.
Wanakupiga fine.
Okay.
Ukiacha kulipa wanakutumia nyingine, alafu ukiacha hiyo sijui wanakupeleka.
So unaweza ukajikuta akaunti yako inaisha hela zote zinadaiwa.
Yeah.
Okay.
Hamna jinsi ambayo utaacha kulipa.
Ah.
You're going to pay it.
Nice.
Yeah.
Okay.
Kitu kingine, bribe.
Okay.
Kikweli bribe ni tatizo hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa NORWAY sijui utatoaje hiyo bribe kwa sababu system inakubana sana. Unaona? Lakini hapa Tanzania kikweli kuna mambo mengi ambayo haya, yani we have to pay bribe all the time na nini.
Yeah.
Mfano magari yanaenda mkoani yanatoa a lot of bribe kwa traffic, unakuta gari imejaa sana and unatoa labda kiasi fulani cha hela unaendelea. So ajali nyingi zinatokea.
Kuvunja sheria kwa kulipa masuala ya nini, kutoa rushwa tunasema.
Ndio.
Yeah.
Nakumbuka jana nilichukua Uber, nikawa naongea na dereva wa Uber. Aliongea mambo mengi sana. Akasema kwamba system yetu ambayo tunayo ni iko corrupt sana. Mfano, mimi hapa ni kama like traffic mkubwa labda hapa Dar es Salaam. Nikiingia kwenye kazi naleta ndugu zangu ambao hawako experience kabisa. Then wale ndugu zangu wanakuwa labda wana control vitu not in a good way. Wanakuwa wanatoa bribe na kwa ukitaka kustop kitu kama hichi unataka uanzie juu kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bribe pia ni tatizo na how can we stop this ni mtu mwenyewe. Ni mtu mwenyewe. Na I can say the whole yote ambayo tumeongelea leo ni mtu mwenyewe, yani anatakiwa afikirie kwamba inaanzia kwako.
Yaani inaanzia kwako.
Unatakiwa ufikirie kwamba sasa I have to do the right thing, una acha kulipa hizo bribe na nini, then mambo ndio.
Yeah. Tusipende kupita shortcut, tukivunja sheria tukataka kuleta janja janja kutoa hela ili tu mambo yetu yaende, wakati tunajua kabisa ni makosa, kwa sababu la kwanza hauhatarishi.
Yeah. Yeah.
Inawezekana pengine wewe maisha yako yajali, lakini kama huyajali, taifa linategemea maisha yako, lipate kodi kupitia wewe ufanye kazi. Kwa ukifa unatia hasara taifa, lakini unaweza isiwe kwako wewe ukamsababishia mtu mwingine innocent kabisa ambaye Ana familia kama ulivyosema mwanzoni, ni baba wa familia, mama wa familia, mtoto ambaye anategemewa, matatizo ukamsababishia kifo na vitu kama hivyo.
Ndio. Ni kweli. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunavyosema inaanzia kwako, ukijali mwenyewe basi ujue umelinda maisha ya Mtanzania ama mtu mwingine ambaye so rushwa haifai. Acha kutoa rushwa na kupokea rushwa. Okay.
Yeah.
Nice. Kitu kingine cha kipi ambacho ALICE unataka kushare na sisi ukiachana na masuala haya ya bribe?
Kuna kitu nimesahau kuongelea kwenye license. Ningependa tukuongezea kwamba quality ya hizi leseni zetu za barabarani sio kubwa sana. In a way, nikienda labda Europe siwezi nikaitumia kuendeshea.
Okay.
Kwa hiyo mfano mimi nilikuwa na leseni before, kwa hiyo nikienda NORWAY siwezi nikaitumia, so I have to start again. Natakiwa nianze upya kusoma kila kitu na nini na nini. Kwa hiyo sijui itachukua miaka mingapi, lakini I wish, yani serikali ichukue.
Okay. Hapa Tanzania kumbe ulikuwa na leseni wewe.
Ndio nilikuwa na leseni.
Lakini kule ikawa haifanyi kazi.
Haifanyi kazi. Hata kama ni dereva ambayo uko experience, hauwezi ukatumia leseni kule, you have to start again.
Ah. Na kule nyinyi mna, manake sisi tuna keep left na nyinyi ni hivyo hivyo barabarani.
Ni right.
Right.
Yeah.
Ah, okay.
Lakini sio tofauti sana.
Yeah. Hiyo haiharibu chochote.
Hapana. Ni unafuata tu, unabadilisha tu upande, ndio.
Ni tu just kubadilisha upande na nini. Okay.
So mtu wa kule NORWAY akija hapa anaweza akaendesha gari, lakini not the other way, kwa sababu leseni zao zina ile quality kubwa.
Ah. Upati kirahisi yani, lazima kidogo uwe mnoma sana, uwe vizuri sana.
Yeah.
Okay.
So ndo hicho, na I wish serikali itafanya mpango wa improve hiyo quality ya license ili uweze yani ukaenda labda NORWAY ukaendesha gari bila tatizo.
Yeah. Kwa nadhani unajua tutafika pengine huko kwa sababu sasa hivi leseni zetu sisi tunajua madaraja yale sijui B, C, D na nini.
Yeah. Yeah.
Ingawa ndio hivyo kama unavyosema kuna nchi zingine nimeona, nimesikia Sweden wanasema inawezekana mtu akawa anatoka na leseni ya Tanzania ukaenda kule ukaendesha. Sijui kama ni kweli, kwa mtu aliniambia hivyo. Lakini kwa NORWAY inaonekana is complicated, sio jambo rahisi. Lazima kidogo ukomae.
Yeah.
Wow. So sasa hivi bado kabisa uendeshi gari NORWAY?
Naendesha lakini with L, natumia L.
Ah, unatumia L ya Lena.
L, yeah.
Okay. Nice. Lakini ndio hivyo, as long as mambo yanaenda bwana, kila kitu kinawezekana.
Yeah. Ndiyo.
So it's a process.
Ndiyo.
Zingatia haya yote ambayo ALICE amekwambia hapa leo, yatasaidia kukulinda wewe na kumlinda mwingine ambaye pengine hana hatia na angeweza kusababishiwa matatizo kutokana na uzembe wako.
Ndiyo.
Usitoe rushwa, fuata sheria za barabarani, usiendeshe kwa mwendo kasi, sehemu ya 50 endesha 50, sehemu ya zaidi endesha zaidi. Au sio bwana?
Ndiyo.
Kivuko zingatia, usivuke wakati unajua kabisa hapa ni zebra, inabidi watu wapite, watu wa nini. Umemwona mtu, mwache apite, endelea na safari zako. ALICE, mimi nafurahi sana kuongea na wewe hapa leo, na naamini elimu uliotoa leo hapa itawafikia watu na kwa namna moja ama nyingine itakuwa imekumbusha wale ambao walikuwa washaanza kujisahau na kuona kama ni vitu fulani vya kuchukulia poa, kwa sababu vinaweza vikakost ama vikagharimu maisha yako kabisa.
Asante, nashukuru. Yeah.
Anything else ambayo utapenda kushare leo na wana SNS kuhusiana na wewe mwenyewe binafsi, lakini pia From Tanzania to NORWAY channel yako?
Okay. Mimi kiukweli ningependa kuwaambia Watanzania hatujafika, tuko kwenye process kiukweli. Kuna mambo mengi ambayo tungeweza kufanya in better way kama tungekuwa na uwezo zaidi kama NORWAY. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tuchukue jukumu la kujilinda tukiwa barabarani tafadhali.
Yeah.
Napenda pia kuwaomba wasikilizaji waangalie channel yangu ya From Tanzania to NORWAY. Kuna mambo mengi ya pia barabarani, magari, baiskeli. Unaweza ukajifunza mambo mengi kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo karibu sana.
Wow. Na nimekwambia nakuwekea link hapo kwenye description ya channel yake, so utaenda huko kumsupport, kusubscribe, ujifunze. Unajua ni elimu ya bure unapewa, bando lako tu unaangalia kila kitu ambacho anakiweka kwenye channel yake, au sio bwana?
Yeah.
ALICE, asante sana na I wish you all the best kwenye channel yako pia From Tanzania to NORWAY. Najua kuna madini mengi, tuendelee kupata elimu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unaondoka lini Tanzania?
Nitaondoka Jumatano.
Jumatano ijayo.
Jumatano ijayo.
Ah, okay. Kwa hiyo una siku chache tu hapo.
Ndio. Na siku chache tu.
Umekaa muda mfupi lakini.
Ndio, ila tutarudi tena.
Ah, kama ni kazi inakubana.
Ni kazi inanibana, yes.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, mimi naitwa Chris Favors. Tukutane tena next time. Nitakuwa na nani? Ni masuala ya kubakia hapo SNS, subscribe ili uendelee kushare interview nyingine nzuri zenye madini kama hizi.